Na masalkheri mpenzi mtazamaji popote ulipo, Jumatano hii ambapo kiongozi wa nchi Rais Uhuru Kenyatta amelihutubia taifa kwa mara ya 11 tangu mwezi Machi mwaka huu, ambapo amegusia masuala chungu nzima, lakini kubwa zaidi lililowagusa wengi ni kuendelezwa kwa kafyu ya nchi nzima kwa siku 30 zaidi. Lakini si hayo tu, vile vile vilabu vya usiku vitaendelea kufungwa kwa siku 30 zaidi, huku marufuku ya uuzaji wa pombe katika migahawa na hoteli za malazi ikiwa inaendelea imeondolewa, na muda wa kuhudumu kwa hoteli na migahawa imeongezwa sasa kuanzia saa 1 jioni hadi saa 2 usiku. Vile vile marufuku ya bidhaa au biashara ya mitumba sasa imeondolewa, na wale ambao wanaagiza nguo hizo ambazo zimetumika wanaweza kufanya hivyo baada ya Wizara ya Afya kutangaza protokali mpya ambayo itakuwa inawashirikisha wadau wote. Tuna mengi zaidi ambayo tumekuandalia ndani ya NTV Jioni, ikiwa ni pamoja na taarifa hizo na nyingine ambazo ni yajayo kwenye NTV Jioni.
Following the allegations of impropriety at the Kenya Medical Supplies Authority, better known as KEMSA.
Taasisi za uchunguzi zina wiki 3 kuwachunguza na kuwakamata waliopora pesa za korona katika taasisi ya KEMSA.
10 years later, the moment to improve on it, I believe, is now.
Rais Uhuru Kenyatta adokeza kuanza mchakato wa mabadiliko ya katiba hivi karibuni katika karibu ya BBI. Gavana Obado na wanawe wanne wakamatwa Kisii na kuletwa Nairobi kusailiwa kuhusu ufujaji fedha wa kaunti ya Migori.
The law allows a third party to intervene and demand action where there is a threat or a violation of the same law.
Na leo katika kapu letu la muongo wa katiba tunaangazia mamlaka aliyopewa mwananchi kuwasilisha lalama za raia kotini.
Mbashara kutoka jumba la Nation. Hii ni NTV Jioni na Salim Swaleh.
Asante sana kwa kuichagua na kuiamini NTV Jioni kama kitovu cha habari za kweli na za uhakika. Matangazo haya vile vile mtazamaji yanakujia mubashara kabisa katika mitandao yetu ya kijamii, kwenye YouTube, vile vile kwenye Twitter na Facebook @NTVKenya. Aliyeko katika upande wa pili wa studio kutusaidia katika lugha ishara ni David Agondoa, wenyewe wanamuita Mzee Devi. Rais Uhuru Kenyatta ametoa makataa ya siku 21 kwa taasisi za uchunguzi nchini kukamilisha uchunguzi kuhusu sakata ya mabilioni ya pesa katika taasisi ya KEMSA. Rais ameshikilia kwamba hakuna atakayesazwa katika uchunguzi, huku kauli yake ikitarajiwa kuzima malumbano kati ya viongozi wa kisiasa humu nchini. Kennedy Mureithi ametupia jicho hotuba hiyo ya rais na haswa swala hilo la kuchunguzwa wizi wa fedha katika KEMSA, na hii hapa taarifa yake.
Kashfa ya KEMSA ambako mamilioni ya fedha yanadaiwa kufujwa sasa imepata makini ya Rais Uhuru Kenyatta ambaye sasa amevunja kimya chake. Katika hotuba yake kwa taifa, Rais Kenyatta amewataka makachero kulivalia njuga swala hilo la ufisadi ambalo limewacha wengi vinywa wazi.
The relevant investigative agencies of our country are currently fully seized with the matter. However, given the compelling public interest on the matter, the relevant agencies should expedite their ongoing investigations and conclude the same within 21 days from the date hereof.
Aidha, Rais Uhuru Kenyatta amesema yeyote atakayepatikana kuhusika asisazwe, kwani yeye hatamsitiri yoyote.
That all persons found to be prima facie culpable as a result of those ongoing investigations should be brought to book, notwithstanding their public office or their political and, for that matter, their social status.
Before the first case of COVID-19 was reported in the country.
Kauli yake rais inajiri siku chache baada ya taarifa ya upekuzi ya NTV maarufu Covid Millionaires kuweka paruanja wizi katika taasisi ya KEMSA, ambapo wahusika hutumia ukatili kupata tenda kwa nia ya kujinufaisha binafsi.
Rafiki yangu wewe.
Hata hivyo, huenda taarifa hiyo ikachochea malumbano zaidi kati ya naibu wa rais William Ruto na kinara wa upinzani Raila Odinga ambao wamekuwa wakikabiliana kwa cheche za maneno. Kwa upande wake, waziri wa fedha Ukur Yatani amejitenga na lawama za kuhusika na wizi wa fedha katika hazina ya COVID-19, huku akieleza bunge kuwa alitekeleza majukumu yake ipasavyo.
Sometimes there's perception that, all that, whatever support we got, went to the Ministry of Health. What actually Ministry of Health got was only 22 billion. And they were for various interventions. For purchase of establishment of quarantine station, quarantine facilities, provision of face masks. There are also conditional grants to counties.
Aidha, seneta wa Mombasa Mohamed Faki pia amekanusha madai kuwa alihusika katika ufujaji wa fedha hizo, huku akivitaka vitengo vya kijasusi kuharakisha uchunguzi wao.
I have not received any tender from KEMSA. If somebody has any evidence that I received that tender, let him bring it out. We are being targeted because we are the most of the people in that, the 7 senators who have been mentioned are members of the Senate COVID Ad hoc Committee.
Kennedy Mureithi, NTV.
Naam, asante sana Kennedy Mureithi kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, una maoni gani kuhusiana na yale ambayo Rais Uhuru Kenyatta ameyazungumzia? Zungumza nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii @SalimSwaleh001 kwenye Twitter na vile vile kwenye Instagram na kwenye Facebook, au ukazungumza nasi kupitia NTV @NTVKenya kwenye Twitter na vile vile kwenye Facebook. Tutaangalia baadhi ya maoni yako baadaye kidogo. Wakati huo huo, Rais Uhuru Kenyatta amewarai wa Kenya kuzingatia undugu na uwiano ili kujenga Kenya yenye ufanisi kwa mujibu wa fikra za wale walioandika katiba ya sasa iliyopitishwa miaka 10 iliyopita. Rais ameashiria uwezekano wa kuanza mara moja mchakato wa kubadilisha katiba ya sasa katika kalibu ya BBI. Rais Uhuru Kenyatta amesema hayo kwenye hotuba yake ya 11 kwa taifa tangu mwezi Machi mwaka huu.
This constitution has been hailed the world over as one of the most progressive, not only in our region or the African continent, but the world over. 10 years later, the moment to improve on it, I believe, is now. And as I said in my Madaraka Day speech, we must not, as a people, succumb to the paralysis of constitutional rigidity. We must treat a constitution as a living being, as a living document that must constantly adjust to our emerging realities.
Na tuingie katika taarifa nyingine ambayo vile vile imegonga vichwa vya habari kutwa nzima, ambapo gavana wa Migori Okoth Obado anatarajiwa kufikishwa kotini hapo kesho kujibu madai ya ufisadi na ubadhirifu wa fedha za umma katika muhula wake wa kwanza kama gavana wa Migori. Hii ni baada ya gavana huyo kujisalimisha leo pamoja na wanawe wanne huko Kisii na kisha kusafirishwa hadi katika afisi kuu za EACC hapa jijini Nairobi. Mwanahabari wetu Zainab Ismail aliandamana na safari hiyo na hii hapa taarifa yake.
Baada ya safari ya zaidi ya saa 5, gavana wa Migori Okoth Obado pamoja na wenzake wanaodaiwa kuiba pesa za umma walifikishwa katika afisi za tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC mjini Nairobi chini ya ulinzi mkali wa maafisa wa polisi. Obado, wanawe wanne na maafisa wengine waliotajwa katika madai ya ufisadi huo waliandamana katika magari haya, huku vioja na sarakasi vikishuhudiwa katika safari hiyo. Wote walitolewa kwenye gari upesi upesi na kuingizwa ndani ya afisi za EACC. Obado alijisalimisha kwa maafisa wa tume ya EACC kaunti ya Kisii asubuhi hii. Katika taarifa yake hapo jana, mkuu wa mashtaka ya umma Noordin Haji alisema ameridhishwa na uchunguzi uliofanywa na tume ya EACC na yuko tayari kufungua mashtaka dhidi yao. Obado alijisalimisha mwendo wa saa 3:30 katika ofisi za EACC kaunti ya Kisii baada ya mkuu wa mashtaka ya umma Noordin Haji kuagiza kukamatwa kwake pamoja na wanawe wanne kwa kuhusishwa na ufisadi wa shilingi milioni 73 fedha za kaunti ya Migori. EACC imekuwa ikimchunguza gavana huyo kufuatia madai kwamba alipora fedha za umma kupitia kampuni mbalimbali zilizosajiliwa na jamaa zake.
Kwa mujibu wa Haji, Obado alipokea kima cha shilingi milioni 73.4 kutoka kwa kampuni ambazo zilifanya biashara mbalimbali na serikali ya kaunti ya Migori wakati alipokuwa akihudumu kwa muhula wa kwanza katika wadhifa huo. Aidha, wanawe Susan Scarlett, Jerry Zachary, Evelyn Adhiambo na Dan Achola wanaarifiwa kupokea shilingi milioni 84.5 kutoka kwa kampuni zao baada ya kupewa zabuni mbalimbali na usimamizi wa serikali ya kaunti ya Migori. Obado na wenzake sasa wanatarajiwa kufikishwa mahakamani hapo kesho ili kufunguliwa mashtaka hayo ya ufisadi. Zainab Ismail, NTV.
Naam, mtazamaji, sasa tutupie jicho taswira ya maambukizi ya COVID-19 humu nchini. Na leo Kenya imesajili visa 213 vipya vya maambukizi ya corona na kufikisha 33,016 jumla ya maambukizi kote nchini. Waliothibitishwa hao 213 leo ni miongoni mwa 4,017 waliopimwa katika saa 24 zilizopita. Watu 5 zaidi wamefariki leo kufikisha 564 jumla waliopoteza maisha kwa corona. Jumla waliopata nafuu ni 19,296 baada ya watu wengine 241 zaidi kupona ndani ya saa 24 zilizopita. Kaunti ya Nairobi bado inaongoza katika idadi ya maambukizi ya leo ikifuatiwa na kaunti zingine kama vile Mombasa, Busia, Kiambu na Machakos. Mtazamaji, tunaendelea na matangazo yetu na vile vile taarifa zetu kuu kuhusiana na miaka 10 ya katiba, na tumekuwa tukijiuliza maswali mengi tangu siku ya Jumapili. Je, nchi inatawaliwa kwa misingi ya sheria? Je, utekelezaji wa katiba uko vipi? Na leo basi, kabla ya kuasisiwa kwa katiba mpya Agosti 27 mwaka huu 2010, sheria za nchi zilimpa mwanasheria mkuu mamlaka ya kuwasilisha kesi mahakamani kwa niaba ya umma. Lakini baada ya katiba hiyo kuanza kutumika, wengi wametumia mahakama kuwasilisha malalamishi yao yanayohusisha jamii na vile vile ukiukaji wa haki za binadamu. Leila Mohamed amezungumza na baadhi ya wataalamu wa sheria na wale ambao wamekuwa katika mstari wa mbele kuwakilisha kilio cha wananchi katika mahakama kwa niaba yao kwa mujibu wa katiba.
Miaka ya 80 wakati serikali ya Daniel Moi ilipotaka kujenga jumba katika bustani ya Uhuru, marehemu Profesa Wangari Maathai aliandamana na pia kuwasilisha kesi mahakamani ambayo ilikuwa mojawapo ya kesi za kupigania haki za wengi nchini.
The Constitution itself from Article 1 and Article 2 says that sovereign power of Kenya and of the Constitution of our laws belongs with the people of Kenya.
Kwa mujibu wa wataalamu wa masuala ya sheria, wanasema kwamba katiba iliyokuwepo kabla ya mwaka 2010 haikuwa na vigezo vya kutosha kuwawezesha Wakenya kuweza kutetea haki zao kupitia mahakama.
You need to show that you are personally affected and you've been personally injured to bring a case. So before 2010, before the new constitution and the change of these procedural rules, locus standi was used to knock off very many cases.
Although the spirit remains the ultimate point of engagement for any dispute concerning public law.
Wanasheria wamekiri kwamba katiba ya sasa inawapa raia wa nchi hii uwezo wa kuhakikisha viongozi wa nchi wanatekeleza majukumu yao kwa uwazi, usawa na kwa kufuata sheria.
There's always push for blowback, and I've seen some beginning trends where judges are becoming persuaded again to start striking out matters preliminary before they go to hearing, even where there is potential merit.
Mwanaharakati Okiya Okoiti Omtatah, ambaye hapo awali alitegemea maandamano barabarani kupigania haki za Wakenya, anasema kwamba sheria za sasa zinampa nafasi ya kupinga sheria mbaya mahakamani.
The law allows a third party to intervene and demand action where there is a threat or a violation of the same law. So the issue of gun for hire, not for hire, that is simplistic for me. What matters is what are the merits? Are the complaints being raised important enough to warrant the attention of the court, and are there violations of the law?
Wanasheria wanasema kwamba uwakili wa jamii unatoa nafasi bora kwa mahakama kutafsiri sheria ili kukidhi mapungufu yaliyoko.
If they find gaps, it's not their job to fill the gaps, but to point them out. On the other hand, they cannot be so strict and restrictive. They say, no, here our hands are tied.
They've been given power by the people of Kenya to interpret and apply the Constitution so that it can help to deal with all cases of injustice.
Once people can express themselves, then one major plank of a free person has been met. The other one is a fair trial, to be given a fair trial. So once you have those two things, then you are secure in a society. So some have saved a lot of money, 20 billion, 30 billion from being lost in this country. But to me, those are law and order things. They are not so fundamental and or foundational as the right to be able to express yourself.
Leila Mohamed, NTV.
Naam, asante sana Leila Mohamed. Bila shaka taarifa yake Leila Mohamed, mpenzi mtazamaji, natufikisha kikomo sehemu yetu ya kwanza ya NTV Jioni. Lakini hata kabla hatujapata mapumziko, naona hapa Musa Idi kutoka eneo la Gilgil anasema kwamba anakubaliana na baadhi ya yale ambayo Rais Uhuru Kenyatta ameyazungumzia, lakini hapo kwa kafyu namuomba angeondoa kafyu. Kuna na huyu hapa Saidi Juma kutoka Malindi anasema mimi ningependa kumshauri rais aangalie namna ya kuwaondoa mafisadi kabisa ndani na nje ya serikali yake. Na huyu Anthony Mwehia kutoka Nyeri anasema tulikuwa tunatarajia rais angetufungulia sisi watu wa kupiga sherehe, lakini kwa vile amesema wadau wakae wazingatie, tunaamini sherehe itafunguliwa muda usiokuwa mrefu. Usiondoke hapo ulipo, tutakuwa na mengi zaidi katika sehemu yetu ya pili ya NTV Jioni.
Mkate kweli ni Selecta, ukikula kwanza na kachai. Tunasema mkate gani tamu zaidi, wenye afya tele tena post zaidi, bei yake bado ni ile ile nafuu, na unapatikana karibu na wewe. Selecta. Selecta, Selecta. Mkate ni Selecta. And now, Selecta comes with free Zesta Jam for a limited period of time.
When I'm on night so restless, tissue makes my days worthless. I need to recharge energy. Get a full night's sleep with Always Ultra. For stacks of tissue and no competition. For its long-lasting protection. Long days, I'm fearless. Here comes the boss lady. Multitasking flawless. My kids will get the best. I'm a boss lady.
Always starts now with 50 shillings.
Stay happy always.
Beat sensitivity pain fast with Sensodyne Rapid Action for clinically proven relief in 60 seconds.
Katika miezi michache iliyopita, nchi yetu imesimama pamoja kuweka nambari za COVID chini. Kila siku nambari mpya hutueleza hadithi ile ile kwamba sisi hatukubali mambo tusoweza kufanya ije kati ya mambo tunaoweza. Tuendelee kusonga mbele.
Sio watu wengi wanajua maneno ya chuma. Lazima utafute ule fundi au wana deal na chuma ya Doshi. Nikishika nasikia uzito, unasikia umuongeze mshahara.
Jijenge na Doshi Steel, chuma ya nguvu.
Nick, what are you wearing? What is this? What's going on?
These are my favorite pajamas because we are out here at the Sunday Pajama Brunch, courtesy of Eat Out. I'm about to eat a lot, and Chef Mulunda, who happens to be one of the finest chefs in Kenya, he's going to be in the house cooking.
We did it. Get in.
Curating next level concert experiences, Nairobi R&B events have brought international artists like Masego and Tawar to East Africa to share stages and studios with Kenya's key industry players.
We
We admit both self and government-sponsored students for our degree, diploma and certificate programs that are accredited by the Commission for University Education. Do not be left behind. For details on our online learning programs, log on to www.zetech.ac.ke and apply today for the September intake. Zetech University. Invent your future.
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji. NTV Jioni inaendelea sasa kwa taarifa kwamba katibu mkuu wa muungano wa wauguzi nchini Seth Panyako amesisitiza kwamba wauguzi kote nchini watagoma baada ya siku 21 iwapo serikali haitaongeza marupurupu ya kuhatarisha maisha yao wakati huu ambapo wanakabiliana na janga la virusi vya korona. Akihutubia waombolezaji katika mazishi ya muuguzi mmoja katika kijiji cha Musembe katika eneo bunge la Lugari, kaunti ya Kakamega, Panyako anasema kwamba inasikitisha kuona viongozi wakuu serikalini wakifyonza mabilioni ya fedha katika wizara ya afya ilhali wauguzi wanahangaika. Panyako amesema kuwa wauguzi hawatakuwa, iwapo watakuwa wamepata nyongeza ya shilingi 30,000 ndani ya wiki 3 zijazo, basi hawatakuwa na budi ila kusitisha huduma katika hospitali zote za umma.
Wizi wa pesa za umma kufanya wauguzi waumie. Imagine tunapewa pesa ya risk allowance 3,850 na mtu kwa saa moja ameiba bilioni 1 Nairobi. Tumewaambia watatupa 30,000 ya risk allowance, la sivyo within 21 days tunafunga hospitali zote Kenya. We shall close all hospitals. Wale wanaiba pesa waende wafanye kazi. Wamekataa kutupa CBA, lakini pesa wanaiba. Hatutakubali vile Renson amesema kusacrifice maisha yetu na wengine wanaiba Nairobi. Wizi huko kwa Afya House.
Tuelekee katika kaunti ya Nakuru ambapo naibu chansela wa chuo kikuu cha Masai Mara Mary Walingo na washukiwa wenzake 4 wanaohusishwa na wizi wa fedha chuoni humo wameachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 10 pesa taslimu kila mmoja. Walingo na wenzake walikuwa wanazuiliwa Nakuru kufuatia tuhuma za ufisadi dhidi yao. Walikanusha mashtaka 10 dhidi yao walipofikishwa mahakamani mjini Nakuru. Mashtaka hayo yanahusu matumizi mabaya ya mamlaka, kupanga njama ya kulaghai shule fedha na kuibia pesa kutoka kwenye akaunti za chuo hicho. Profesa Walingo ameshtakiwa pamoja na naibu wake wawili Simon Kasain Olesano anayesimamia masuala ya fedha na John Almadi Obere anayesimamia masuala ya elimu. Washukiwa wengine ni afisa wa fedha pamoja na wenzake watano. Namuona mwenzangu Yoshua Makori tayari ameshajaja studioni kukuletea mengi katika ulingo wa spoti. Mimi nitapunga unyunyu, nitarudi kulikunja jamvi baadaye kidogo.
Heaviness and a burning inside, it could be heartburn.
Indigestion and heartburn? Eno gets to work in 6 seconds and works on the 6 symptoms of heartburn so you can keep living life non-stop. Eno, fight heartburn and indigestion fast.
Come over. Wacha nikupikie Chef Ramsay.
Yes. Rina Vegetable Oil stays liquid to the last drop, so it's smooth cooking from start to finish. Now with an easy-to-pour cap. Mapishi poa, madishi poa.
Looking really good.
John suffers from indigestion. His twin James suffers from heartburn. Sometimes it's the other way around or both. That's why they use Gaviscon Double Action. It soothes within 3 minutes and lasts up to 4 hours. For double relief from heartburn and indigestion, Gaviscon Double Action. If symptoms persist, seek medical advice.
In our daily fast-paced life, pain always slows us down. And to fight pain effectively and quick, act fast with Parafast tablets. Parafast contains paracetamol, which relieves pain and fever. Put a tablet of Parafast in a half-full glass of water, let it dissolve and drink the solution. Parafast has a pleasant orange flavor. Parafast gives you quick relief from headache, fever, menstrual pain, muscle pains, and backaches. Act fast with Parafast tablets. Available in all leading chemists. If symptoms persist, seek medical advice.
Mimi ni fundi, naelewa chuma ya nguvu ni gani. Winnie tulijuana 2010. Kila kazi akinipatia anajuanga anatumianga chuma ya standard na ni Doshi.
Chris ni fundi mzuri. Namuulizanga hii chuma una shida ukisema doshi doshi ni chuma aina gani? Na ndio hiyo akakuja kunitengenezea mlango, naye akaniambia Winnie, kuja uone hii ndio chuma ya doshi. Kila mtu anapenda kitu smart. Ukitengenezewa mlango na chuma strong, utakuwa ukilala usingizi nono. Security iko sawa na akili itulie.
Jijenge na Doshi Steel. Chuma ya nguvu.
Ndio mida sasa ya kudunda mbele ya umma. Niite Joshua Makori. Bodi ya uchaguzi wa shirikisho la kandanda humu nchini FKF imekamilisha shughuli ya kupokea stakabadhi kutoka kwa waniaji wa nafasi mbalimbali katika kiwango cha kaunti. Shughuli hiyo iliyoanza jana katika jumba la kandanda ambapo wagombea kutoka Mombasa, Pokot Magharibi, Nairobi Mashariki, Taita Taveta, Trans Nzoia waliwasilisha stakabadhi zao, huku hawa wa Narok, Vihiga, Kakamega na Kisumu wakifanya hivyo hii leo. Wagombea ambao wanataka kuwania viti katika kiwango cha kitaifa kikiwemo kile cha urais watawasilisha stakabadhi zao mwishoni mwa mwezi huu tarehe 31. Aidha, bodi hii chini ya mwenyekiti Kenti Sitikolo itachapisha orodha ya majina ya wajumbe halali ambao watapiga kura katika uchaguzi wa kaunti utakaofanyika tarehe 19 mwezi ujao na ule wa kitaifa utakaoandaliwa Oktoba tarehe 17. Mwenyekiti wa miamba wa Kenya Gor Mahia Ambrose Rachier ameelezea mipango yake kabambe ya kuimarisha klabu hiyo katika muhula wake mpya wa miaka 4 ijayo. Rachier ambaye amekuwa mwenyekiti wa Kogalo kwa miaka 11 iliyopita amesema atahakikisha amewajengea Gor uwanja wake nyumbani katika shamba la ekari 15 waliotunukiwa na rais mwenda zake Daniel Moi huko Kasarani.
We are as an office determined to have a stadium belonging to Gor Mahia Football Club, where not only will we be doing our training, but also playing our home matches. Needless to say that it will be available also for hire by other clubs, given the dearth or the scarcity of playing ground or stadia in our country.
Kisaju ndio mabingwa wa mchuano wa kuwania kombe la Olopiro uliofanyika Nkore Kideng, Kajiado Magharibi, kaunti ya Kajiado. Kisaju ilinyuka Kirikuria mabao 3-1 kupitia mikwaju ya penalti baada ya sare ya bao 1 ndani ya muda wa kawaida. Olosho iliambulia nafasi ya tatu kwa kuishinda Naramat bao 1 bila ya jibu. Makala ya mwaka huu yalijumuisha timu 8 kutoka kaunti ndogo ya Kajiado Magharibi, huku dhamira kuu ikiwa ni kukuza kandanda mashinani. Tunachupa angani sasa na kutua kule maeneo ya Catalunya, na ni kwamba mshambulizi hodari na nahodha wa miamba Barcelona Lionel Messi huenda akaondoka Nou Camp, hasa baada ya kuhudumu kwa karibu miongo miwili. Barcelona imekwisha kuthibitisha kupokea waraka wa nyota huyo wa timu ya taifa Argentina unaotaka kushughulikiwa kwa kipengele kilichoko kwa mkataba wake ili aruhusiwe kuondoka majira haya ya joto akiwa mchezaji huru. Mkataba wa Messi mwenye umri wa miaka 33 unatarajiwa Juni mwaka ujao. Mashabiki shakiki wa mshindi huyu mara sita wa tuzo ya Ballon d'Or waliandamana nje ya Nou Camp kumtaka Rais Josep Maria Bartomeu kujiuzulu. Messi alianza kuichezea Barcelona mwaka 2004 ambapo amenyakua mataji ya ligi ya mabingwa Ulaya mara 4. Msimu uliopita waliadhibiwa mabao 8-2 na Bayern Munich na kutemwa nje katika awamu ya robo fainali. Kutoka Hispania hadi Brazil, na ni kwamba aliyekuwa mwanasoka mahiri wa mabingwa mara 5 wa kombe la dunia Brazil, Ronaldinho Gaucho amerejea nyumbani kwao baada ya kuachiliwa huru na mahakama moja nchini Paraguay. Mshindi huyo wa tuzo ya Ballon d'Or aliwasili katika ngatua ya ndege ya Rio kabla ya saa 10:30 alasiri. Jaji Gustavo Amarilla alikuwa amewaachilia huru Ronaldinho na kakake watoka nitoke Roberto de Assis Moreira, wote waliozuiliwa kwa miezi 5 kwa kosa la kugushi pasipoti ya kusafiri. Ronaldinho mwenye umri wa miaka 40 alishinda kombe la dunia akiwa na Brazil mwaka 2002 kabla ya kuamua kutundika daluga kwa maana ya kustaafu. Sasa haraka upesi ni kuibia siri tu ni kwamba katika maisha kuna wale wanaoishi na kuna wale wanaosindikiza tu, lakini kiukweli ni kwamba wale wanaosindikiza ndio huwa tuko wengi na kifo cha wengi ni starehe. Mimi na wewe kutiana tena kwenye mboni itakuwa ni Ijumaa katika Mikiki Mikiki moja kwa moja saa 5:30 asubuhi kutoka uwanja wa City. Nitakuwa nasema na mwenyekiti wa michezo katika kaunti ya Nairobi, Hashim Kamau. Kwa hiyo kawaida tufanye ile ya kutiana kwenye mboni basi Ijumaa. Kwa sasa usiku mwanana.
Asante sana Yoshua Makore. Na mimi basi nikikamilisha tu, polisi huko Bungoma wanachunguza kisa ambapo mhisani anasemekana kuanzisha makao ya watoto na baadaye kutoroka bila notisi. Makazi hayo ya watoto ambayo hayakuwa yamesajiliwa rasmi yalikuwa na zaidi ya watoto 70 walioachwa bila mbele wala nyuma. Zakius Mwasame, mwandishi wetu wa eneo la Magharibi, ana mengi zaidi.
Majengo haya awali yalitumiwa kama shule ya kibinafsi na baadaye yalipangishwa na watu watatu ambao walidai kumiliki makazi ya watoto wasiojiweza.
Wakawa wananilipa renti. Wakaleta watoto hapa, walikuja na magari, sijui penye watoto walitolewa. Wakaanza orphanage hapa. Mwezi wa 4 mwaka wa 2019, mzungu akatoka Amerika kwa majina Larry Williams. Yeye ndiye alikuwa sponsor wao. Alipofika hapa hakufurahishwa na yale aliona hapa. Alisema ya kwamba wale vijana wanasimamia hapa walikuwa wametumia pesa vibaya.
Baadaye kuliibuka sintofahamu miongoni mwa wasimamizi na hapo mambo yakaanza kwenda mrama. Mkuu raia wa Marekani hakufurahishwa na jinsi wasimamizi wengine walivyokuwa wakifuja fedha za misaada kwa makazi hayo. Raia huyo wa kigeni alitoweka na kuacha watoto hao bila mbele wala nyuma, na sasa wamesalia ombaomba tu.
Sisi as Steve Kaiser Foundation tukaingilia juu tuliona hali yenye watoto walikuwa haikuwa hali mzuri sana, hawakuwa na malazi, zile manyumba ambazo wanalala ndani zilikuwa madarasa, hakuna vitanda, hawana hata blanketi, hawana manguo ya kutosha. Environment yenyewe pia haikuwa mzuri, security pia si mzuri.
Like we have not taken any action because we don't know the person. The person is not yet known because even Madam Salome doesn't know him very well.
Ningependa serikali imchukulie hatua kwa sababu hawangeleta watoto hapa alafu waniachie mimi nianze kuumia kulea watoto.
Wakazi wametaka serikali kuweka masharti makali kwa yeyote anayetaka kuanzisha makao ya watoto ili kuepuka visa vya aina hii katika siku za usoni. Zakis Masame, NTV, Bungoma.
Naam, asante sana Zakius Mwasame mtazamaji, na hadi kufikia hapo sina kilichozidi wala kilichopungua kutoka kwenye meza ya NTV jioni, lakini kwa haraka haraka hapa naona Baskari Dondo anasema rais kutoa siku hizo 21 kwa uchunguzi kufanyika kutawapatia fursa wahusika wakuu kupoteza documents, angewakamata leo leo. Dr. Omeja anasema Anatupata vizuri kutoka eneo la Ruiru, lakini kuna huyu hapa ambaye ni Laban Tanui anasema wengi walikuwa wanatarajia rais kufungua nyumba za burudani, lakini rais akacheza kama yeye. Maoni ni mengi, lakini muda haunasi. Alitusaidia katika lugha ya ishara alikuwa David Agondoa, na kuna wengi ambao wameshiriki kufanikisha matangazo ya leo. Na kukumbusha tu mtazamaji, ukitaka kufanya jambo usifanye peke yako, maanake Waswahili wanasema bamba na waume ni bamba, hakuna bamba la mume. Kwa heri.
This is NTV.
I help women find independence by training them in fish farming. It's tough on my back, joints, and can cause headaches. Panadol Extra relieves multiple types of pain.
If symptoms persist, seek medical advice.
Geisha coconut milk and honey, enriched with coconut milk for soft and moisturized skin.
Be strong and last long.
Ndovu flours are fortified with vitamins and minerals to provide wholesome goodness for the whole family. Ndovu all-purpose flour makes the most delicious chapatis, mandazis and all other pastries. Ndovu is readily available at your nearest shop. Ndovu Tosha.
Well, this is awkward.
If only he had amazing data.
Come on, man! Come on, man!
Never miss out on great moments. Enjoy 3 GB plus free WhatsApp for 99 bob daily or 300 MB plus free WhatsApp for 20 bob daily. Dial *544#.
Come on, man. Airtel, the smartphone network.
Sio watu wengi wanajua maneno ya chuma. Lazima kutafute ule fundi au wana deal na chuma ya Doshi. Nikishika nasikia uzito, unasikia muongeze mshahara.
Jijenge na Doshi Steel, chuma ya nguvu.
NTV, turning on your world. The following program has been rated PG. It may contain scenes unsuitable for children under the age of 10.
You call me Miss Butch